Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru, tunasema asante kwa siku ya leo, asante kwa uzima, asante kwa afya, asante kwa kutupa kibali cha kuweza kuingia na kuona siku ya leo. Baba, tunaliinua juu jina lako. Tunaishusha miungu mingine, ni uchafu, ni takataka, haifai kuabudiwa. Tunakuabudu wewe kwa kuwa ndiye Mungu unayestahili kuabudiwa, maana imeandikwa, mwabuduni Mungu mmoja tu ambaye ndiye wewe, Mungu unayeishi, Mungu wa mbinguni, mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Wewe ndiye Mungu tunayekuabudu katika madhabahu hii. Hatumwabudu shetani wala miungu ya dunia hii. Tunakuabudu wewe Mungu uliyeshuka duniani ukatupenda sana wanadamu, ukafa ukamwaga damu yako pale Kalvari ya thamani, ukatukomboa, ukatununua toka katika mikono ya adui yetu. Na sasa tumekuwa huru, tena huru kweli kweli, kama taifa lako takatifu. Bwana Yesu, tazama tunakukaribisha sasa. Karibu Mungu wetu, karibu Mfalme, karibu taifa lako takatifu linakukaribisha. Karibu Baba yetu, karibu tunakukaribisha. Karibu, tumia muda huu pamoja nasi, tunaomba ukawe katikati yetu, maana imeandikwa wawili au watatu wakikutana kwa ajili ya jina lako Bwana, unakuwa katikati yao. Tunakukaribisha sasa Baba, pate kuwa katikati yetu. Karibu Mungu wetu, tunakupenda wewe wajua, na ndio maana tumeacha vyote kwa ajili ya ufalme wako wa mbinguni, kwa kuwa una thamani kubwa kuliko maisha na vitu vya dunia hii ambavyo ni vya muda mfupi tu, muda mchache vinapita, maana dunia inapita na mambo yake na tutayaacha, lakini ufalme wako wa mbinguni na uzima wa milele ni wa milele Baba, usioisha. Bwana Yesu, tunakukaribisha sasa. Roho Mtakatifu, karibu, nitumie pia, nitumie kama chombo chako, kama hekalu lako. Tumia kinywa changu, akili, mawazo yangu, ufahamu wangu, nitumie sasa. Nitumie kama chombo chako, nitumie ili ukaseme na kondoo wa Bwana, ukaseme na taifa takatifu hili, ukaseme na mabibi harusi wa Bwana ambao ndio Bwana aliwanunua pale Kalvari kwa damu yake ya thamani. Shandarabosente, rikandarabosonto, rikaraboshente, reparabosende, rekandarabobosente, rikapante reboshondo, rikapasende reboshanta, rakapasondo, rokondo robosente, rinde rebosanta, rapashe rebosente, rikapashanda rabobosente. Tupo tayari sasa. Rikapasondo rokoroboshente rente rebosanda. Tupo tayari kama taifa takatifu la Bwana. Tupo tayari kula chakula cha leo. Tupo tayari sasa. Tupo tayari na kabidhi mioyo yao Baba. Ninaikabidhi na kuizamisha ndani ya damu ya Yesu. Ninang'oa kila ukavu, ninang'oa kila vizuizi, ninavunja kila kuta zinazozuia watoto wako kusogea karibu na kuweza kusikiliza neno lako. Baba, ninawabadilisha mioyo yao sasa. Ninaigeuza mioyo yao ikugeukie wewe Bwana. Ninaigeuza mioyo yao ikupende wewe Bwana. Ninaigeuza mioyo yao iwe pamoja na wewe Baba. Wakuwaze muda wote, wasikie neno lako likawe mbegu katika udongo mzuri katika mioyo yao Baba, ili Bwana ukapate kupata matunda mengi, maana ni kipindi ambacho Bwana unavuna mavuno, unagonga mihuri watoto wako, maana malaika wako watakatifu wako bizi wanagonga mihuri kwa kuwa unyakuo umekaribia. Sante Mungu mwenye nguvu, sante Simba wa Yuda, sante Alfa na Omega, sante Mungu unayeishi, maana kwa wewe na sisi pia tunaishi. Pokea sifa, heshima na utukufu. Sante Baba, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Siku ya leo Baba, tunaikabidhi mikononi mwako. Ninafunga kuzimu, nafunga mauti, nafunga kila michoro ya uharibifu adui aliyoichora. Ninaharibu na kusambaratisha kila mitego iliyotegwa kinyume na huyu Baba, kinyume nasi, kinyume na yule, kinyume na wale, kinyume na sisi sote Baba. Ninaachia amani yako, uzima na nuru ikatawale. Tukaongozwe na wewe Bwana siku ya leo ukiwa kama Alfa, lakini vile vile tukaimalize siku ya leo pamoja na wewe ukiwa kama Omega. Sante Bwana Yesu, asante Mungu wetu, nimeomba na kushukuru Kwa jina lako takatifu, jina lenye nguvu, mamlaka, ukuu na utiisho, jina lako Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo letu la leo linasema, jengeni ufalme wa mbinguni ndani yenu, unyakuo umekaribia. Jengeni ufalme wa mbinguni ndani yenu, unyakuo umekaribia. Tutasoma kitabu kitakatifu Mathayo 6 mstari wa 33. Huu ni ujumbe ambao nilipewa jana nikiwa kwenye maombi. Unasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tunaambiwa ujio wa Yesu duniani ulikuwa ni kuuleta ufalme wa mbinguni tena duniani uliokuwa umeondolewa au wanadamu wameupoteza baada ya kumwasi Mungu au baada ya kutenda dhambi. Tunaambiwa dhambi ilimfanya Mungu hapate hasara kubwa sana, kama kupoteza madhabahu yake, kupoteza hekalu lake, au kuupoteza ufalme wake ambao alikuwa ameuwekeza na ameuleta hapa duniani. Kupitia dhambi ufalme huu wa mbinguni tuliupoteza. Kupitia dhambi wanadamu tulikuwa mbali na Mungu. Kupitia dhambi adui aliweza kupata uhalali wa kumnyang'anya Mungu ufalme wake ambao ni ufalme wa nuru aliyokuwa ameuwekeza duniani, lakini katika mfumo wa ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa rohoni, ambao sasa kwa asilimia kubwa ni ulimwengu wa rohoni, ili ufalme huu ujengeke rohoni, watu wawe karibu na Mungu, watu wawe ni watoto wa Mungu, wawe ni taifa la Mungu, taifa la Bwana. Lakini sasa dhambi ilipoingia, tunaona adui alileta ufalme wake. Ndio maana mnaona kuna ufalme wa nuru na kuna ufalme wa giza. Sasa ufalme wa giza uliletwa ukaingia baada ya dhambi kuja duniani, baada ya lango la dhambi kufunguliwa duniani. Tunaona Adamu na Hawa walipofungua lango la dhambi, ufalme wa nuru wa mbinguni uliondolewa hapa duniani, ufalme wa giza ukaanza kutawala. Tunaona ulipotawala, na ndio maana Mungu wa dunia hii naye akaleta mifumo yake, akafanya wanadamu wawe mbali na Mungu. Na ndio maana tunaona wengi hata mnaaminishwa kwamba dunia ni ya mviringo kama tufe, lakini dunia sio ya mviringo kama tufe. Wengi mnaaminishwa kwamba mwanadamu wa kwanza kwamba alianza kama sokwe, amekuwa kuwa mpaka amefika, alianza sijui kama sokwe, sijui kama nyani, amefika fika mpaka amekuwa nyani, ndo akaja kutokea mwanadamu. Haya yote ni shetani ameweka mifumo yake katika sekta za elimu na kuwafanya wengi hata wajue dunia ni ya mviringo, wengi hata wajue kwamba mwanadamu ametoka katika ile development ya mwanadamu kutoka katika nyani mpaka sijui kwenye sokwe ndo kaja mwanadamu. Lakini haya yote lengo ni shetani, watu wasijue kama Mungu ndiye aliyewaumba wanadamu. Maana watu wangefundishwa mashuleni Mungu ndiye aliyewaumba wanadamu, wangeijua Biblia, wangeishi maisha ya utakatifu, wangekuwa karibu na Mungu. Lakini huyo huyo adui akaweka mifumo mingi ambayo hii imepumbaza akili za wanadamu wengi, wanaishi sasa chini ya utawala wake, chini ya sheria zake. Akawa ameweka sheria zake nyingi nyingi sana, lakini lengo ya hizi sheria na mafundisho yake ni kuwapeleka wanadamu mbali na Mungu. Mfano, tukijaribu kuangalia, watu wengi wanaaminishwa kwamba siku mpya inaanza saa 6 usiku, lakini hapana, siku mpya haianzi saa 6 usiku. Ni wangapi ambao wanajua kwamba ikifika saa 6 kamili ndio siku mpya? Sio siku mpya. Ile saa 6 kamili ni 666. Ni kwamba ndo shetani kaweka hivyo na watu wanafata matakwa yake pasipo kujua. Siku mpya ni jua likizama. Jua linapokuwa limezama ndio mmeanza siku mpya. Na ndio maana mnaona Wayahudi huko maeneo kama ya Israeli, ikifika tu jioni jua limezama, Sabato imeisha. Kwa nini? Ni kwa sababu wameanza siku nyingine, wanaihesabu ni Jumapili, sio Jumamosi.
Lakini ni wangapi ambao shetani amewapumbaza? Lengo ni kuwafanya wengi wawe mbali na Mungu. Na ndio maana tunaona ufalme huu wa nuru, kama ungekuwa bado uko duniani haujaondolewa, hakuna dhambi, tungekuwa tuna hekima, tuna maarifa, tunajua vitu vingi. Lakini adui amekuja amepanda magugu katika nafsi zetu, kwenye akili zetu, kwenye ufahamu, na mwisho tunakuwa mbali na mafundisho na hekima za kiungu, hekima za Mungu. Kwa hiyo tunaona Mungu alituumba ili aweke ufalme wake ndani yetu, ili Mungu apate kuabudiwa, kutukuzwa, kusifiwa na kuwa karibu na sisi siku zote na muda wote pasipo kizuizi. Mungu anataka kila siku tuwe karibu naye pasipo kikomo, pasipo visingizio, maana anaona tunampa adui yake muda mwingi sana kuliko yeye. Tunaipa dunia muda mwingi sana kuliko yeye. Mungu anaona wivu mabibi harusi wake wanapomtumikia bwana mwingine. Bwana anaona wivu, na ndio maana tunaambiwa Bwana wetu, Mungu wetu ni Mungu wa wivu. Mungu anaona wivu watoto wake, mabibi harusi wake aliyomwaga damu yake ya thamani kwa ajili yake, wanakuwa na muda mwingi na adui yake ambaye ni dunia, na adui yake ambaye ni shetani aliyewekeza vitu vingi ili kuwafanya watoto wa Mungu wakose muda na Bwana. Ndio maana unakuta mtu kuanzia asubuhi yuko bize na simu, yuko bize mitandaoni, yupo bize na mambo ya kidunia, yupo bize, lakini muda hata tu wa kumsifu Bwana, kumwabudu, kumsogelea hana. Tena mbaya zaidi, amempangia Mungu, nitafanya ubize, lakini Jumapili ndio ataenda kanisani. Yaani Mungu anampangia, lakini angalia asilimia nyingi huyu shetani amempa muda gani? Embu tu fikiria, mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni hawezi kuacha kugusa simu yake, akachati, akaongea, akafanyeje. Lakini je, ulipata muda kuwa karibu na Mungu? Jibu ni hapana. Mungu anaona wivu. Bwana wetu ni Bwana anayeona wivu tunapompa Mungu mwingine muda. Tunaambiwa Bwana anaumia sana anapoona siku zote tunajifanya bize na dunia, tunajifanya bize na kazi, bize na shughuli, na yeye tunampa siku moja tu ya kumwabudu. Anasema hata kumwabudu Jumapili wanadamu wanaojiwekea ni mpango wa adui yake ili kupoteza ile kweli. Ili kupoteza ile kweli. Kumwabudu Mungu si Jumamosi peke yake wala si Jumapili peke yake, bali kila siku pata muda naye wa kuwa karibu naye. Bwana anapenda hivyo, maana yeye ni Bwana wa Sabato. Inabidi tunaambiwa iheshimu Sabato. Kuiheshimu ni kwamba tumia muda mwingi kuwa karibu na Yesu. Unapokuwa karibu na Yesu, unaposifu, unapoabudu, unapiga magoti, unaomba, ni Sabato pale unafanya. Sio kwamba Sabato ni kwamba ndo ufanye Jumamosi peke yake, hapana. Ufanye Jumapili peke yake, hapana. Mungu anasema ni kila siku. Alimuumba mwanadamu ili kila siku amwabudu, amsifu, amtukuze. Lakini akiangalia watoto wake wako bize na dunia, wako bize. Mungu amempangia tu, tutakutana na we Mungu siku ya Jumamosi, tutakutana na we Mungu siku ya Jumapili. Hizi siku zingine ni Mungu yupi mnayemwabudu? Ni Mungu wa dunia hii. Mnamwabudu pasipo kujua, mnamuinamia, mnamsujudia pasipo kujua. Kila siku kwake Mungu ni siku ya kumwabudu, ni siku ya kumsifu, ni siku ya kumtukuza. Anafurahi sana anapoona watoto wake tunamwita. Anapenda kila siku tuitumie kama Sabato kwake, maana yeye ni Bwana wa Sabato. Tunapoenda magotini kuomba mbele zake, Mungu anafurahi kwa sababu tunakuwa tunamfanyia Sabato. Ameniambia waambie, ninafurahi sana ninapoona kila siku wanakuja magotini, wananitafuta, wanakuja magotini, ni kama wananifanyia Sabato, maana mimi ni Bwana wa Sabato. Bwana anapenda akae ndani yetu, aseme nasi, awe karibu zaidi nasi, hasa katika kipindi hiki cha mwisho tunapojiandaa na unyakuo wa kanisa. Ni kipindi ambacho vita vimesimama sana katika ulimwengu wa roho, lengo kuyumbisha imani. Lengo ni kuyumbisha imani. Tunaambiwa lile shimo ambalo litafunuliwa. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Lile shimo litakalofunuliwa watatoka nzige, watatoka nge. Shimo litakalofunuliwa watatoka nge, ambao hawa nge watakuwa na hasira sana, watakuja wataitesa dunia, lakini wataambiwa msiwaguse wale watu wenye mihuri. Nilimuuliza Bwana, je, hili shimo limeshafunuliwa? Bwana akasema ni tayari, mnaishi katika kipindi hicho. Kufunuliwa kwa hili shimo ni teknolojia. Kufunuliwa kwa hili shimo ni sheria mpya. Akaniambia kwani sheria za ndoa ya jinsia moja na mpaka mpinga Kristo Vatican kuitangaza? Ndicho kipindi chake sasa. Ili shimo limeshafunuliwa. Watu mnawaona watu, lakini ndani ni shetani linaishi. Na ndio maana wengine wanatunga sheria, lengo ni kuwakamata wanadamu, lengo ni kuwafanya wengi wakose kugongwa muhuri. Maana Roho Mtakatifu, malaika wako bizi wanagonga mihuri haraka haraka, kwa kuwa tunakaribia kunyakuliwa. Teknolojia zimeanzishwa nyingi sana kwa sasa. Angalia wengine kama huyu anayeongoza Facebook ameleta teknolojia nyingine, watu wanavaa mavitu kwenye macho kama maroboti kwenye macho wanavaa, sijui mnaiteje. Mtu anatembea barabarani anakuwa kama ana type kompyuta, yani tu amekuwa, ndo watu wanapelekwa mfumo huo, naenda kwenye mifumo ya uroboti, teknolojia hizo. Lengo ni kuwapeleka watu mbali na Mungu. Hata inapokuja zile 666 mifumo ile, watu waone ni kawaida, ndio mnatengenezwa hivyo. Muda umekwisha. Mnaambiwa mnapoona dalili kama hizi, mtafuteni Mungu, rudini katika ufalme wenu, ishini maisha ya utakatifu, kwa kuwa muda usiojulikana mwana wa Adamu atashuka kunyakua kanisa lake. Angalia sheria nyingi zilizoanzishwa hivi sasa hivi, ni nyingi, lakini lengo anayetafutwa ni wewe mwanadamu, ukose ufalme wa mbinguni. Tunaambiwa Bwana anataka tuwe udongo mzuri. Bwana anataka tuwe udongo mzuri, maana udongo mzuri ndio utakaomruhusu Bwana kukaa ndani yake. Na hapa aliniambia wapo wengine, maana nilimuuliza Bwana, wapo wengine wengi wanaomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana akaniambia mioyo yao bado haiko tayari. Mioyo yao bado ni kama udongo mkavu. Mimi napanda mbegu yangu katika udongo ulio mzuri. Bado, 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 waambie walainishe mioyo yao bado. Akanitolea mfano akaniambia, angalia mvua ikiwa inanyesha, ile mvua ya lashalasha imenyesha tu hata dakika 10 hazijafika, alafu mtu kulikuwa na ukame sana, yani mvua ikunyesha miaka kama 3 au 4, alafu mvua ikanyesha hata kama tu dakika 10 au 15, alafu ikaacha. Akaniambia mtu akichukua jembe akienda kulima, je, yale maji yamefika chini? Akasema hapana. Akaniambia ndio mioyo yao naiona hivyo, bado wana vitu vingi wamevibeba ndani yao. Mimi Mungu nataka ninapoingia nikute moyo uko safi, moyo uko empty, nina nafasi ya kuingia. Roho wangu Mtakatifu anapoingia nataka aingie, awe na nafasi. Sasa unakuta mtu unaomba ujazo wa Roho Mtakatifu na wakati hata muda na huyo Roho Mtakatifu utakuwa hauna. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ubatizo wa nini? Na mbaya zaidi, niliweza pia kufafanuliwa jinsi ambavyo ilivyo raha mtu huyu aliyebatizwa ubatizo wa moto na inena kwa lugha. Nikaambiwa kila mtu unapobatizwa ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu, una kodi yako, una namba yako mbinguni, ambayo hii namba inakutambulisha. Na ndio maana kila mtu ana unenaji wake wa lugha wa tofauti, hamfanani. Huyu anaweza kanena hivi, huyu akanena hivi, hata mkanena pamoja hamwezi kunena wote mkawa mnalingana. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana namba yake. Kwa hiyo mtu anaponena kwa lugha hapa duniani, mbinguni, kwa sababu ile kodi yako imerejistiwa mbinguni, wanajua John ananena sasa kwa lugha duniani. Mungu anakaa tayari, nimsikilize mwanangu John anasema nini. Maana tunaambia yule anenaye kwa lugha aongee yeye kama yeye, bali ananena na Mungu direct, anaongea na Mungu. Kwa hiyo Mungu anakaa na kusikiliza mwanangu anasema, analeta hoja gani. Ndio muone faida ya kunena kwa lugha, ni unaongea na Mungu direct.
Sasa unapoongea na Mungu direct, kila mtu ana kodi yake, ana namba yake inayomtambulisha. Kwa hiyo hata mimi ninaponena kwa lugha, mbingu inajua sasa ni Petrida ananena kwa lugha, anaongea, Mungu anasikiliza, mwanangu analeta hoja gani? Ndivyo faida jinsi ilivyo. Kwa hiyo mtu anataka Roho Mtakatifu, lakini naambiwa tengenezeni mioyo yenu, bado ni migumu, udongo wenu bado ni mkavu. Maana Mungu anasema hata akipanda mbegu, ile mbegu itakufa tu. Itakufa kwa ajili ya ukame, itakufa kwa ajili ya misukosuko, itakufa kwa ajili ya matatizo. Kwa sababu wengine nakuta amejazwa tu Roho Mtakatifu, ananena kwa lugha, kapitia tu kamsukosuko kadogo, familia inamwambia muache wewe Yesu, anamwacha. Ndio hawa wanaambiwa ni wale ambao udongo wao hata mzizi, hata umea mbegu ikipandwa itaota sawa. Kuota ni kwamba umebatizwa ubatizo wa moto wa Roho Mtakatifu, itaota sawa, lakini kwa sababu ya kuzongwa zongwa, kwa sababu ya ukame, kwa sababu ya kukosa maji, kwa sababu unapopewa Roho Mtakatifu lazima uendelee kumchochea. Ni kama mmea umepewa, unaambiwa nakupa mche huu upande, nitarudi baada ya miaka miwili, nataka nikute umezaa matunda. Ndio Mungu anataka hivi. Lakini sasa mtu anapokuja baada ya miaka miwili, ule mti hata wiki haukufika, ulikufa wote, ulinyauka. Ndio Mungu anavyotuona wanadamu hivyo. Kwa hiyo tunaambiwa tujitakase kila siku ili Bwana aweze kaa ndani yetu. Bwana anasema dhambi zetu ni kama kinyesi au ni kama uchafu usiofaa kwake kutusogelea na kukaa karibu yetu au kukaa ndani yetu. Tujisafishe. Tujisafishe. Nilitolewa mfano ni kama mtu ambaye amejichafua, inzi wanamfata. Je, huyu mtu akienda kukaa kwenye kundi la watu, watu watamkumbatia, watakaa naye karibu? Jibu ni hapana, kwamba watamkimbia kwa sababu atakuwa anatoa harufu, atakuwa ananuka, amechafuka. Ndio dhambi zetu mbele za Mungu ziko hivyo. Ndio maana Mungu anasema huyu mtu aliyechafuka atakapojiosha, akajitakasa, akavaa vazi safi, anampa Mungu uhalali wa kumsogelea tena. Na ndio maana Mungu anasema hata kama dhambi zenu ni chafu sana, jitakaseni, nirudieni. Mimi ni Mungu ninayerudia watu, ni Mungu ninayewapenda, nimewapa thamani kubwa sana wanadamu. Jitakaseni, jisafisheni. Ni kipindi cha kujitakasa sasa, kujisafisha, kujiweka tayari kama taifa takatifu, maana dhambi zinaweka ukuta kati yetu na Bwana. Unapotenda dhambi umeweka ukuta kati yako na Bwana. Tuache kutenda dhambi ili kusiwe na kizuizi chochote cha kumfikia Mungu, kusiwe na kizuizi chochote cha Mungu kutusikia. Maana tunaambia Mungu wetu ni Mungu, ana masikio, anasikia, ila dhambi zetu ndio zinatufanya asitusikie, aone maombi yetu ni kama kelele. Lakini tunaambiwa Bwana anasema tutumie muda mwingi naye, tusimpangie kwamba hadi tuwe free jioni au tuwe free weekend, kwamba weekend ndio niko free, nitapata muda wa kuomba, nitapata muda wa kumsifu Mungu. Tusimpangie. Yeye anataka tumtafute au tupige magoti karibu muda wote. Napokuwa na nafasi muda wote, piga magoti. Bwana anasema hata tunapotembea, hata tunapopika, hata tunapofua, hata tunapofanya kazi, tupo kazini, tumpe nafasi na yeye. Unaweza ukafanya kazi huku unaabudu, unaweza ukafanya kazi huku unasifu. Kitendo cha kusifu, cha kuabudu kile, uwepo wa Mungu unakufunika. Mungu anakuwa pamoja na wewe. Bwana anapokea ile kuabudu, anapokea ile sifa. Usisubiri kwamba unaambia Mungu ni kama umemweka mfukoni kwamba Bwana tutaonana Jumamosi ndo nitakuwa na nafasi. Jumamosi ndo unaenda unajifanya huko rohoni zaidi mpaka na machozi. Mungu anataka kila siku. Ukiwa kazini mpe sifa, mtukuze. Hata unafanya tu kazi, kanyimbo kako kadini unaimba, unamsifu Mungu, unamwabudu. Unatembea barabarani, Mungu anasema sio mpaka mumtafute mkiwa eti nimejifungia chumbani sasa nina utulivu nipige magoti. Anasema hata unapotembea, anapenda kutembea na nyinyi. Unapoomba, unaposifu, hata njiani unapita unanena kwa lugha, Mungu anafurahi.
Unapita unasifu, unaabudu barabarani. Mungu anafurahi, anasema napenda niwe karibu, nitembee na watoto wangu, nibadilishane nayo mawazo, niongee nao, lakini wameniweka mbali. Wanadamu wananiweka mimi Mungu wao mbali, lakini mimi napenda niwe karibu yao. Kwa hiyo tunaambiwa unapotembea mwabudu Bwana, unapofanya kazi mwabudu Bwana au msifu. Kwa kufanya hivyo utakuwa karibu naye na kuweka utukufu na ulinzi wake muda wote. Bwana anataka madhabahu zetu ndani yetu ziwe active muda wote, ili Mungu aweze kuwa karibu nasi kila siku. Ni Sabato kwetu, tuipe heshima. Bwana anapenda tuwe kiroho zaidi. Nikaambiwa niwaambie muda uliobaki ni mchache sana. Muda uliobaki ni mchache sana kwa sasa. Maana nilimuuliza, je, mpaka sasa katika ile mihuri, maana Ufunuo wa Yohana ndiyo maisha tunayoyaishi sasa hivi. Baada ya hiyo ni kwamba kanisa alipo, ndio tupo Ufunuo wa Yohana, Biblia ndio inaisha hivyo, maana inaenda kuondolewa duniani. Ni wakati wake wanadamu kujua kabisa kwamba tupo nyakati za mwisho, unyakuo umekaribia. Nilimuuliza Bwana, naomba niambie kwa sasa tupo muhuri upi katika hii mihuri saba? Bwana alisema mnaishi saizi muhuri wa sita, na huu wa sita mnaendelea kutembea, mnakaribia kuingia wa saba wa mwisho. Waambie watu wangu wana muda mchache sana hapa duniani. Bado muhuri wa saba umebaki karibuni kufunguliwa, ambao muhuri huu ukifunguliwa tunaambiwa kanisa litanyakuliwa, maana ndio muhuri wa mwisho huu. Kanisa litanyakuliwa kwa kuwa kabla mpinga Kristo hajaapishwa officially, kanisa lake lazima liondolewe. Na niliambiwa hata hiyo roho ya mpinga Kristo tayari kuzimu ameshaipanga. Nikaambiwa ni nani ambaye roho hii ya mpinga Kristo itamuingia, atasimama kama mwakilishi mpinga Kristo. Lakini niliambiwa nisiwaambie kwa kuwa ni siri ya ufalme wa mbinguni. Ila tayari ameshaandaliwa, tayari anasubiri tu kuapishwa. Anasubiri tu kuapishwa, na wameshamwandaa kwa sababu muhuri wa mwisho ambao huu ukifunuliwa kanisa linanyakuliwa unakaribia, yani umebaki kidogo sana huu muhuri kufunguliwa. Umebaki kidogo sana kwa sababu lile shimo la kuzimu ambalo lilitakiwa lifunguliwe ili hili shimo wale mapepo wale nge waliovaa maumbo kama ya wanadamu na sura za wanadamu waje watese dunia, ila wasiwatese wale wenye mihuri. Ili shimo tayari lilishafunguliwa, ndio tunaliishi. Na hili shimo ndio shimo ambalo litafanya kazi kabla muhuri wa saba wa mwisho kufunguliwa, ambao huu muhuri wa saba sasa ndio kuzimu wanajua kabisa ndio wa mwisho huu, kanisa linanyakuliwa. Na ndio maana wengi mnaona mnapitia vita sana kwa ajili ya wokovu wenu, mnapitia mapito sana kwa ajili ya wokovu wenu, mnateswa na wengine mnalia, mpaka wengine mnaitwa wachawi kwa sababu ya huyu Yesu. Vumilieni, ni kwa sababu anajua muhuri wa saba kuzimu ameshaambiwa muhuri huu wa mwisho unakaribia kufunguliwa. Na ndio maana kuzimu wameshajipanga tayari, mpaka hiyo roho ya mpinga Kristo tayari wameshamwandaa na huyo mtu. Nikaambiwa ni fulani huyu, ndio hii roho itamuingia. Na lakini Bwana anasema yeye ni Mungu mwenye nguvu, hawezi kushindana na mwanadamu. Hata yeye huyo, pamoja na kwamba atapewa hiyo roho ya upinga Kristo kuwakilisha dunia, lakini bado hana nguvu juu yake Mungu. Mwanadamu hawezi kushindana na yeye, Bwana anasema. Ila tu anahuzunika sana anapoona wanadamu wapo muhuri wa sita wanakaribia wa saba, lakini bado wengine mioyo migumu, lakini bado wengine wameshikilia miungu, lakini bado wengine wanahangaika na dunia bila kujua uangamivu ambao upo karibu unakuja. Ndio maana tunaambiwa utafuteni ufalme wa mbinguni kwanza. Narudia Mathayo 6:33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, nayo yote mtazidishiwa. Yesu anasema waambie wajenge na kuutafuta ufalme wa mbinguni kwanza, wautafute ufalme wa mbinguni.
Ufalme wa mbinguni ukiutafuta ni kwamba umemtafuta Yesu. Umetafuta ufalme wake wa mbinguni, umemtafuta Yesu. Kwa hiyo kwanza mtafute, utafuteni ufalme wa mbinguni, mtafute Yesu. Alafu pili sasa, ujenge sasa huu ufalme wa mbinguni ndani yako. Jenga mahusiano yako na Yesu ndani yako. Yesu anasema anakuja kunyakua wale watu wa ndani. Anakuja kunyakua roho yako iliyobeba nafsi. Alinifafanulia hali halisi mtu anapoota. Ndoto ni uhalisia. Akasema maisha haya kama ya kwenye ndoto, ndio watoto wake wanatakiwa waishi hivyo, ni rohoni. Akachukulia mfano akasema, kwani mtu anapoota huwa anajioneje? Anajiona ni yeye yule yule, nienda sehemu nilikutana na mtu. Ukiwa na mwili wako huo huo kama unaojiona kwenye kioo, ndio mpo wawili. Sasa huyu wa ndani yako huyu anapokuwa amechomolewa, maana unapolala ni kwamba huyu wa ndani anachomoka katika huu mwili wako wa nje, anauacha mwili wako huu umelala hapo kitandani, yeye anaenda kuzurura, anaenda kama ni kwenye masherehe, anaenda kama ni makanisani, anaenda kuzurura. Muda wake wa kurudi ukifika, huyu mtu anarudi tena, anaingia tena ndani ya mwili wako huo, anapumzika na mwili unakuwa umeamka. Na ndio Mungu anasema kama vile ndotoni, maana ndoto ni uhalisia, na ndio maana Mungu anasema na sisi anatuonyesha maisha ya rohoni. Kama vile ya ndotoni, ndio tunabidi tuwe rohoni kivile. Ndio maana mtu kabla hajakuua anamuua yule mtu wako wa ndani kwanza, anamnyonga yule yule, akisha kufa huyu wa nje mafua tu yanamuondoa, kichomi tu kinamuondoa, homa tu, kichwa tu kinamuondoa, lakini tayari alishaondolewa. Aliyekuua alijua kabisa amesha kumaliza, umalize hata wiki, msiba utatokea, watakuzika, lakini tayari ulishanyongwa rohoni. Ndio maana tunabidi wa rohoni huyu tumuimarishe, ili hata wakikutafuta kukunyonga hunyongeki, wakikutafuta kukuua haufi, kwa sababu yoyote yale maisha ya mtu yanaanzia rohoni. Maisha ya mtu yanaanzia ndotoni kwake kabla hajaja katika uhalisia. Sasa tunaambiwa utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, mtafuteni Yesu. Ukishamtafuta Yesu, jenga sasa huu ufalme wa mbinguni ndani yako, ujenge ndani ya nafsi yako. Bwana anasema anahuzunika, anaona watu wameutafuta ufalme wa mbinguni, wamemtafuta Yesu, lakini sasa shida inakuja kwenye kuujenga huu ufalme wa mbinguni. Badala ya kujenga ndani yao, wanajenga nje yao, ndio hao wako mwilini. Bwana akiangalia mioyo yao ni mikavu, akiangalia mioyo yao ni mitupu, ndio wao wanasema tuna Yesu, tunampenda Yesu, lakini Yesu mwenyewe hayupo ndani yao. Ndio wao watasema Bwana, Bwana, tulihubiri, tulikupenda, tulikusifu, tulikufurahia. Bwana atasema siwajui. Kwa nini? Kwa sababu majina yao hayapo mbinguni. Kwa hiyo mtafute Yesu, ukishampata jenga sasa mahusiano yako na Yesu. Sio mahusiano yako kuyajenga unategemea kwamba kuyajenga unasali mara moja kwa wiki. Unampangia Mungu muda. Bwana anataka muda wote. Unatembea, msifu, mwabudu, mpe sifa, kuwa naye karibu. Ukifanya hivi utakuta Bwana anakuwa karibu na wewe na mahusiano yake na wewe yanakuwa yako karibu. Angalia tu mtu, hata ukiolewa, mkeo au mume wako akiwa kila siku hana muda, amerudi kazini bize na mambo yake, hata salamu hakupi, bize bize. Je, upendo utakuwepo? Kama nyinyi tu wanadamu mnaweza kuwapa muda, mnaweza kuwapa mioyo yenu na upendo, kwa nini msimpe Mungu anayewapa pumzi na aliyewanunua pale msalabani? Bwana anaumia sana anapotuona mioyo yetu iko mbali na yeye. Tuisogeze mioyo yetu karibu. Tutumie muda mwingi sana kumwabudu, kumsifu, tutumie muda mwingi kumtafakari, kuwa naye karibu. Tusimfanye Bwana awe ni kama stranger, awe ni kama mtu mgeni kwetu. Bwana anapenda tuwe karibu naye, tuongee naye, tuzungumze naye, tumpe nafasi, kwa sababu anataka nafasi pamoja nasi. Tunaambiwa amkeni, tuamke, tutambue wakati na majira. Siku inakuja, mtautafuta ufalme wa mbinguni.
Siku inakuja mtamtafuta Mungu hamtamwona tena. Mtautafuta ufalme wa mbinguni hamtauona tena. Mtamtafuta Bwana hamtamuona tena, kwa kuwa ufalme wa mbinguni utakuwa umeondolewa kwenu. Tunaambiwa, niliwaambia niwaambie, dunia si ya kwetu, sisi ni wasafiri tunapita tu. Msisahau kama sisi ni wasafiri tunapita. Wengi mmekuja mmesahau kwamba nyinyi ni wasafiri tunapita. Ndio maana dunia hakuna aliyeishi milele, na ndio maana hata unyakuo utatokea, kwa sababu hakuna aliyeandikiwa kuishi duniani milele. Wapo wanaotangulia kwa vifo na wapo watakaonyakuliwa, lakini ndio hivyo kwamba dunia hakuna atakayeishi milele. Kwa hiyo tunaambiwa ipo hukumu inakuja. Ni wakati wa kutambua majira na wakati, kwa kuwa ndiye muda wake sasa. Angalia, tunaelekea muhuri wa mwisho, ambao huu muhuri wa mwisho unaenda kuondoa ufalme wa mbinguni. Huu muhuri wa mwisho unaenda kuondoa neno la Mungu, Biblia. Huu muhuri wa mwisho unaenda kuondoa watakatifu duniani, unaenda kuondoa Roho Mtakatifu duniani. Na ni muhuri wa mwisho ambao tunaambiwa kanisa la Bwana linaenda kuondolewa. Ni muhuri wa mwisho, tunakaribia kuingia. Je, mahusiano yako na Yesu yakoje? Je, huyo Yesu yupo ndani yako au yupo nje yako? Je, huyu Yesu bado unampa muda wa kutosha au na wewe unampangia muda? Tunaambiwa tusiipende dunia, inapita na mambo yake. Hatukuja kuipendezesha dunia, bali kujenga ufalme wa mbinguni. Bwana alisema, angalia watu wako bize na kuijenga dunia, wanahangaika na mambo ya dunia, wanahangaika na makolokolo mengi ya duniani ambayo hayana faida na mwisho wanayaacha. Angalia mali, angalia vitu mnavyoviwekeza nguvu nyingi, hakuna aliyeondoka akaenda navyo, mtaviacha. Msihangaike kuipendezesha dunia, kupendezesha mambo ya nje, pendezesheni ya ndani ambayo ni roho zenu na nafsi zenu. Alinitolea mfano akasema, angalia mfano kaburi. Kaburi la mtu tajiri litapambwa nje, litawekwa mpaka madhahabu, watatengeneza, wataweka maua, litawekwa na mataataa na malumalu. Lakini swali ni je, yule mtu wa ndani na yeye naye amepambika hivyo? Ukifukua ndani unakuta mifupa na mafunza. Ndio Mungu anavyotuona. Tunahangaika na dunia, tunahangaika na kupamba na kuipendezesha dunia, lakini ndani akituona ni wachafu, hatufai. Ndio Mungu anasema msafishe huyu wa ndani, huyu wa nje, hata kama watamuona hafai, watamuona hastahili, lakini huyu wa ndani ndio Bwana anayemtaka zaidi. Huyu wa ndani akiwa msafi, akiwa amepambwa, akiwa amelembwa, huyu wa ndani. Kulembwa ni kuishi maisha ya utakatifu, kusoma neno, kufata yale matendo au matunda ya Roho Mtakatifu. Ndio amepambwa huyu. Huyu ndiye Mungu anayemtaka na huyu ndiye atakayenyakuliwa. Kwa hiyo tunaambiwa hatukuja kuipendezesha dunia, kupendezesha miili yetu na kupendezesha maisha ya kidunia, bali tulikuja kujenga ufalme wa mbinguni, tena sio nje yetu, bali ndani yetu, kwenye mioyo yetu tujenge ufalme wa mbinguni. Kujenga ni kwamba unajenga mahusiano yako na Yesu ndani yako, yanakuwa yako imara, yanakuwa yako strong. Ndio Mungu anataka hivyo. Anayetaka kwenda mbinguni, Bwana aliniambia niwaambie, anayetaka kunyakuliwa, anayetaka kwenda mbinguni lazima ajikane. Narudia, anayetaka kwenda mbinguni au kunyakuliwa lazima ajikane, akubali kufinyangwa, akubali kutengenezwa. Kufinyangwa na kutengenezwa ni kwamba kuna majaribu na mapito, kuna batizo ya damu utapitia, kuna aina ya shida utazipitia, lakini ni Mungu anakutengeneza. Anang'oa ile mizizi, tabia zile mbaya, ule uchafu anaung'oa ndani yako, anakutengeneza. Sasa katika kutengenezwa huku ndio tunawekwa vizuri ili tukidhi vigezo vya ufalme wa mbinguni, lakini wengi hawataki kutengenezwa. Inapofika wakati wa kufinyangwa, wanamuacha Yesu. Miiba inapowasonga songa, wanamuacha Yesu. Hawataki kufinyangwa, hawataki kutengenezwa, lakini tunaambiwa Lazima tukubali kufinyangwa, lazima tukubali kutengenezwa ili tuweze kuujenga ufalme wa mbinguni ndani yetu baada ya kuutafuta. Maana tunaambiwa utafuteni kwanza. Tumeutafuta, tumemtafuta Yesu, tumempokea, tumemkiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kinachofuata, jenga mahusiano yako na huyo Yesu uliyempata. Jenga ufalme wa mbinguni na huyo Yesu uliyempata ndani yako, sio nje yako. Mahusiano yako na Yesu yanatakiwa yawe ya ndani ya rohoni, sio nje, ni ndani. Maana yeye ni Mungu aliye roho, na wale wanaomwabudu lazima muabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu, nakushukuru, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, pokea sifa, heshima na utukufu. Sante Baba, ninaachia damu yako ikapite katika mioyo ya watoto wako Baba, ikabadilishe mioyo yao, ikawe ni udongo mzuri. Neno hili Baba liende na mizizi mpaka chini, likachipue, likamee Baba, likazae matunda. Lisiwe kama ni neno ambalo Baba limepandwa katika udongo ulio mkavu, na mwisho wa siku mawimbi, mapito na jua linapokuwa kali, ile mbegu inakufa. Baba, ni ufalme wako wa mbinguni umeupanda kwetu. Ninasaidia Baba kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu na damu yako, ikawatakase, ikawaoshe, ikawasaidie Baba. Bwana Yesu kazidi kujifunua zaidi ndani yao, wakajua thamani, wakajua umuhimu na ukuu ulio nao Baba, ili wakaone dunia si kitu, bali wewe Yesu, wakakukimbilie wewe, wakakuchague wewe kwa mioyo yao yote. Sante Baba, ninamfunika kila mmoja mmoja kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen.